Karibu katika makala hii. Leo hii tutazungumzia samaki hatari zaidi duniani.
Samaki namba 1 anaitwa pufferfish ama pufa. Pia wanajulikana kama samaki bumbuazi, yaani ukimuona utamshangaa tu. Wanapatikana maeneo ya bahari za tropika katika latitude ya ulimwengu, hasa kuzunguka Japan, China na Ufilipino. Pia wanashika namba 2 kwa kuwa na sumu kali, tukiachia mbali na namba 1 ambayo inashikiwa na nyoka aitwaye Black Mamba ama kwa Kiswahili koboko. Hawa ni hatari kutokana na kuwa na sumu ambayo inajulikana kama neurotoxin iitwayo tetrodotoxin ambayo inapatikana katika ngozi, tishu za misuli, ini, figo na tezi za samaki huyu aitwaye pufa. Sumu zote zipatikanazo kwenye viungo vyake ni lazima zitolewe ndipo binadamu uweze kumla. Kwa rekodi zilizochukuliwa na macounters wa dunia, wamegundua vifo vingi vimesababishwa sana na ulaji wa samaki huyu ama ulaji wa samaki waliochanganywa na samaki huyu pufa. Nchi kama Japan wanasema samaki huyu ni mtamu sana na anajulikana kama fugu, na huandaliwa na wapishi waliosomea na kupata vibali maalum kwa ajili ya kuandaa, yaani license. Sumu ya samaki pufa ni mara 1200 ya sumu za kawaida. Sumu yake ukila husababisha ulimi, lipsi kufa, hutoweza kuzitikisa kirahisi, kudizi yaani kuduaa, kutapika, athimia, kushindwa kuvuta pumzi, misuli kufa ama kuparalyze kabisa, na usipotibiwa kwa haraka ni kifo moja kwa moja. Huyo ndiye samaki pufa ama pafa. Samaki namba 2 anaitwa stonefish ama samaki jiwe kwa Kiswahili. Najua umeshangaa kusikia samaki jiwe. Ni kweli kabisa, samaki jiwe yupo, hukaa sana chini ya maji na amefanana na jiwe, ndo maana akapewa jina hili. Samaki huyu amejizoelea umaarufu mkubwa sana nchi za nje kutokana na muonekano wake, na pia ni samaki mwenye sumu kali sana ambayo akikung'ata au mwiba wake ukikuchoma na ukimkanyaga sehemu uliojeruhiwa na samaki huyu huota lengelenge kama umeungua na moto, alafu pia huambatana na kuvimba sana mwili na kidonda huanza kujitokeza na kuwa kama shimo ambalo bila kutolewa sumu yake huendelea kukua zaidi na zaidi. Pia samaki huyu haliwi na watu, labda baadhi ya samaki wenzie. Samaki namba 3 ni box jellyfish ama samaki box mafuta kwa tafsiri sisisi ya Kiswahili. Ni samaki wenye kasi na wenye uwezo wa kukimbia maili 5 kwa lisali moja. Wanapatikana kaskazini mwa Australia pekee. Samaki hawa huzalisha sumu itwayo nematocyst ambayo hushambulia moyo, mishipa ya fahamu na seli za mwili zilizopo kwenye ngozi. Pia maccountants wa dunia wamekuwa wakiripoti zaidi ya watu 100 kwa mwaka hudhurika na samaki hawa na kuleta mshtuko mkubwa. Pia kwa kuwa sumu yake imepata antidote ama sumu kinga, hivyo watu ambao hudhurika wamekuwa wakinunua kwa wingi antidotes hizi kwa ajili ya emergency na dharura ambayo inaweza ikajitokeza pale mtu ambapo anadhuriwa na samaki huyu. Samaki hawa wakikung'ata, inasadikika ya kwamba utapata vidonda vyenye kuuma sana ndani ya wiki nzima bila kupoa. Samaki namba 4 anaitwa eelfish ama samaki umeme. Samaki huyu huzalisha nguvu za umeme katika seli za mwili wake kama kinga kwake, na hii ni kutokana na uzalianaji wao kuwa mdogo, ndo maana hawapatikani ovyo, ni baadhi tu ya maeneo. Na huzalisha umeme wenye volti 250 hadi 600 kutokana na ulaji wake na pia umri aliyoishi. Samaki huyu anajiamini sana, hivyo hata akikuona huwa anakuja karibu kuangalia aidha ni kitoweo ama ni nini, na kama utakapojaribu kupambana naye ndipo utamjua yeye ni nani. Na pia samaki huyu hula baadhi ya samaki wengine wadogo wadogo kama kitoweo chake na kama chakula chake cha siku. Samaki namba 5 ni shark au pomboo. Huyu ni samaki hatari kwa sababu hushambulia wanyama na samaki waliomo ndani ya maji. Pia hupenda sana kula nyama, hivyo hupelekea kudhuru binadamu na wanyama waliopo karibu naye. Pomboo akiwa mkubwa hukadiriwa kuwa na urefu wa mita 12 ambazo ni sawa na futi 40. Ukikutana na samaki huyu jamii ya pomboo, jitahidi sana ufiche macho yako, viganja vya miguu yako, pia mikono yako.
Kwa sababu amewengana sana na rangi nyeupe inayong'aa ndani ya maji. Pia ana mdomo mkubwa wenye uwezo wa kumeza kundi la samaki wakubwa hadi 50 mara moja. Pia ana meno makali mithili ya msumeno. Samaki huyu hupendelea sana kukaa sehemu yenye kina kirefu muda mwingi. Asante sana, na huu ndio mwisho wa makala yetu hii. Tungojee makala nyingine. Bye bye.